Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ushirikiano wa wahitimu wa vyuo vikuu kupitia mijadala mbalimbali umetajwa kuwa wenye manufaa kwa vyuo husika na jamii inayovizunguka. Kwenye warsha iliyowaleta pamoja wanazuo na wanachuo kikuu cha Mtakatifu Agostino maarufu kama SAUT Novemba 24, 2018, ambayo ilienda kwa jina la SAUT Alumni Get Together. Washiriki wamesema hii imekuwa ni moja kati ya historia ndani ya maisha yao na pia kuomba uongozi wa chuo hicho kuendelea kuandaa warsha ya alumni ili uendelee kupanga mikakati ya kutafuta namna ya kukisaidia SAUT kwenye sekta mbalimbali kama vile ujenzi wa mabweni.
Dhumuni la kukutana katika hii SAUT Alumni Get Together, kwanza ni kukutana na wadau wote wa SAUT ambao walimaliza SAUT katika miaka ya nyuma hadi mwaka 2018. Wengine walikuwa makazini, wengine wanafanya mambo yao, wanafanya biashara. Kwa hiyo huu ni umoja ambao unajumuisha wanasauti wote, lakini lengo kuu la kukutana hapa ni kushare uzoefu, experience za makazini, kujuana na pia kubadilishana mawazo. Lengo kuu ni kuiweka jamii ya SAUT pamoja, kuhakikisha tunaletaje manufaa katika chuo chetu. Vipo vingi ambavyo wanasauti tunaweza tukafanya. Tunaweza tukajenga madarasa, tukajenga hosteli, kwa umoja wetu tunaweza. Hilo ndio lengo kuu. Kweli kwangu mimi binafsi kitu ambacho nimejifunza mambo mengi sana, ila kikubwa hasa nimekutana na wanasauti ambao sikuwahi hata kufikiri kukutana nao, kwa sababu wengi nilikuwa nawaona kwenye ma TV, wengi nilikuwa nawasikia kwa majina.
Nimemaliza mwaka jana, mwaka 2017, nikiwa nimechukua kozi ya Bachelor in Business Administration. Siku ya leo na furaha kwa pamoja na wanasauti wenzangu katika event hii ya SAUT Alumni Get Together kwa lengo la kushare idea kutoka kwa watu mbalimbali, kwa sababu katika meeting hii imeweza kutukutanisha wanasauti mbalimbali waliomaliza miaka mbalimbali na kila mtu yupo katika kitengo tofauti tofauti. Kwa kupitia meeting hii tunaweza kukutana kama familia ya wanasauti ili tuweze kubadilishana idea mbalimbali na kuweza kushare ili tuweze kuinuana endapo mfano mtu hana kazi au ana idea fulani aidha kibiashara au kwa upande wa kazi mbalimbali za kuajiriwa, sio tu kuajiriwa ila kupeana idea mbalimbali kama kujiajiri, lakini pia kuweza kuongea na VC kama mkuu wa chuo ili aweze pia kutupatia idea tofauti tofauti.
Nimefurahi kuwa mmoja kati ya watu ambao tumekuja kujumuika hapa leo. Tumekutanishwa na ndugu zetu, wapendwa wetu ambao tuliachana muda mrefu. Kwa nimejisikia furaha leo kukutana tena na classmates pamoja na walimu ambao walituongoza kipindi hiko. Najivunia pia kwa sababu kama zao la St. Augustine leo niko sehemu ambayo naaminika. Kwa hiyo ni kitu kizuri kujumuika na wenzangu na kufurahia sehemu ya furaha ya maisha yangu. Kingine, kama jumuiya ambayo tumekutana leo, tukiangalia kwa wenzetu na mifano ya watu ambao wamefanya, tunaweza siku moja labda tukafanya kitu. Kwa mfano, tukapendekeza labda kwenye hii jumuiya tufanye kitu kwa jamii au tufanye kitu kwa mazingira ya chuo, nasi tukaonekana kwamba tupo na kama zao la SAUT kwamba tunaendelea vizuri.
Nafsi kulingana na hali halisi, kwa kweli tunaona wajengaji wa chuo ni sisi wenyewe, kwa sababu mwanzoni labda tulikuwa na misaada na hapo nyuma tunapata scholarship kutoka nje ya nchi, labda kwa wazungu, lakini kwa sasa hivi misaada hiyo haipo. Kwa hiyo sisi wenyewe kama watu ambao tumepitia, yani tumelelewa katika mazingira hayo ya mfumo wa chuo kikuu, Inabidi sisi ndio tuendeleze chuo hicho. Kwa hiyo maoni yangu mimi ni kitu kizuri, tukutane kama ambao tumepita na tumefaidika. Kwa hiyo turudishe zile fadhila ambazo tumezipata, ikiwa ni kuelimishwa sisi wenyewe binafsi.
Tumeandaa event ya SAUT Alumni Association. Tunaelewa kwamba hawa watu wamehitimu SAUT wana mchango mkubwa sana kwa ukuaji wa community ya SAUT na community ya Mwanza na Tanzania nzima. Na sababu kubwa, lengo letu kubwa kuja hapa, tumetaka wanafunzi hawa wahitimu wote waweze kuongelea kuhusu mahitaji mbalimbali watakayohitaji shule iwapatie support, na tunawaunganisha pamoja na shule ili wajue kwamba hata baada yao kuhitimu wana umuhimu sana shuleni, na tunawadhamini, tunawapenda na tungependa kujua wanaendelea kufanya vitu gani, na kwa sababu wao ndio kioo cha jamii na kioo cha wanafunzi waliopo shuleni sasa hivi. Na kupitia event kama hii tungependa kujua jinsi tofauti tofauti shule inaweza kuungana nao kufanya vitu vya tofauti pia. Tunaamini kwamba wao wamefanya kazi, ama wamekutana na watu na wamekutana na maisha tofauti tofauti, na wataweza kutusaidia pia kuangalia vitu vya aina gani vya kuboresha.
Kuwa mwanachama ni kuhitimu SAUT. Ukishahitimu tayari ni mwanachama, na faida zake ni kwamba tunafahamiana, tunajumuika mara kwa mara, tunapeana taarifa mbalimbali kwa faida yetu, tuna saidia jumuiya, tunasaidia chuo chetu, tuna shauri vijana ambao wanataka kuja kusoma na kuwaelekeza faida ambazo watazipata. Tunatafuta kazi kwa ajili ya wale ambao wamehitimu hawajaweza kupata kazi. Tunawaunganisha kwenda kwa masomo ya juu zaidi hapa ndani ya Tanzania au nchi za nje. Tunaandika magazeti pamoja nao na shughuli mbalimbali kwa ajili ya kusaidiana na pamoja na kusaidia watu wengine, chuo chetu, taifa na kila jumuiya.
Nikiripotia MCL Digital, naitwa Jonathan Musa.